Nimefurahi kusikia mafunzo ambayo yanatutayarisha kisaikolojia kama watu ambao sasa tunahitimu, tunatoka kwenye hatua ya kuwa wanafunzi na kwenda sasa kufanya mambo mengine ambayo pengine si ya wanafunzi. Wako baadhi yenu watahitaji kuendelea na shule na wako wengine watataka kwenda pengine kwa kile cha kawaida tunasema kuanza maisha. Tunasema kuanza maisha kwa sababu wengi wetu tunapokuwa shuleni ni ule umri ambao unatokea nyumbani. Ni wachache ambao wanatokea kazini kwenda shuleni. Kwa hiyo namna ya kuanza maisha, unaanza na mguu wa kushoto ama kulia, sasa ni namna wewe unavyotaka kutoka hapo. CCM oye! Kwa hiyo mtu wetu wa ajira amesema mambo mengi na kwa ujumla na naamini tumemwelewa. Nikawa naangalia wadada hapa jamani, CCM ina warembo. CCM oye! CCM ina warembo, wapigieni makofi kina dada jamani humu ndani. Lakini pia CCM inao kina baba, wakiambiwa unguruma hapa wataunguruma. CCM oye! Chama kimesheheni hivi. Sasa nikasikia pale kubeba mchicha alafu dada amevaa wigi yake ya maana hapa, nikasema do, ili somo la leo hatari kabisa. CCM oye! Yote yote yanawezekana, lakini na mimi nisisitize jambo moja kwenye hilo la ajira. Huwa ni rahisi sana kuzungumzia watu kuto kuchagua ajira na kuwatia moyo, lakini mimi natamani niseme jambo moja. Wakati unasubiri majibu ya kule ulikoomba kazi, usikae kienyeji. CCM oye! CCM oye! Usikae kihasara hasara, kwa sababu ukikaa kihasara ni tofauti na mtu aliyenyanyua mguu wake akatoka. Mwenda bure si sawa na mkaa bure. CCM oye! Sasa fursa ziko nyingi huko nje, na tukisema fursa ziko nyingi leo hakuna maswali, lakini tukikutana huko nje unaweza kuuliza. Hutegemea wewe unaona nini kinachokuzunguka mbele yako. Ni matatizo kila wakati, ama unaona katika hayo matatizo unaweza kutafuta fursa? CCM hoye! CCM hoye! Hata hizi za kuuza mchicha, kuuza nyanya zimetajwa hapa. Hutegemea. Mwingine anaweza kuwa anataka mtaji lazima awe na milioni 3, yani ndo anaona ni mtaji. Mwingine 10,000 anaona ni mtaji. Mwingine 30,000 anaona ni mtaji. Kila mtu namna anavyoyatazama mazingira yake. Natamani leo uondoke na jambo moja tu. Usikae kienyeji. Yaani usifike mahali wewe uliyemaliza chuo kikuu unaamka asubuhi, unapiga mswaki, unakunywa chai, jioni inafika, kazi uliofanya siku nzima umechati tu. Wewe mwana CCM usiwe sehemu ya kujifanya we mwenyewe mzigo kwa mtu mwingine wala kwa mzazi wako. Elimu inachofanya ni kukuondoa ujinga kichwani. Kama leo hapa tumekuja, tunasema wenzetu wanahitimu, tumekuja kufurahi pamoja nanyi. Uko kuhitimu. Hivyo vyeti mtakavyopewa hapa na vyeti mtakavyopewa na vyuo vyenu havitatusaidia kama ujinga haujatutoka kichwani. CCM oye! Na kwa kuwa hapa nilisema kuna wengine wanaweza kuwa wanaendelea, wataendelea kusoma. Mimi mwenyewe jamani, mazingira kama haya hupenda kusema mimi naitwa daktari, ni daktari wa kisomo. CCM oye! Mimi sijui kuandika panado jamani. Ni daktari wa kisomo. Nimesoma kama nyie tu. Lakini nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Na si wote waliendelea. Na usinilaumu mimi kwamba kuna mambo pengine nimechelewa chelewa hivi kwa sababu niliendelea. Kila mtu na njia yake.
Na pia usimwambie amewahi yule ambaye yeye ameishia degree moja na akaendelea na shughuli zake mtaani. CCM oye! Hatuwezi wote kuwa sawa, na wala hakuna namna itafika sisi sote tuwe sawa. Ule utofauti unaupanga wewe. CCM oye! Wako hapa wengine watabakishwa kwenye vyuo vyao, wataendelea kuwa walimu, si ndio jamani? Na wako wengine watatoka vyuoni kazi akiwa ameshapata, wapo. Na wako ambao atamaliza leo, tutakutana baada ya miaka 3, atasema sijawahi kuajiriwa, nasubiri ajira. Na yuko ambaye atatoka chuoni atasema mimi nilipomaliza sikusubiri ajira, nilianza kufanya 1, 2, 3, sijawahi kuajiriwa na sitaki kuajiriwa. Wapo, na hapa ndani pia wapo. CCM oye! Kijana wa CCM, kijana wa CCM, lazima uoneshe tofauti katika mawazo yako, katika mwenendo wako, katika kufikiri kwako juu ya mazingira yako, juu ya kazi unayotaka kufanya. CCM oye! Na si kila mtu hapa, wako watu wanaweza akashangaa tu kashateuliwa ukuu wa wilaya. Vijana kibao wameteuliwa. Si wote tutateuliwa katika umri huo. Si wote tutateuliwa katika umri huo. Kule bungeni wako vijana. Kuna mbunge mmoja kwa sababu saizi tuko kwenye kugombea na sitaki kuanza kutajataja majina hapa, lakini yuko mbunge alikuja na miaka 23. Mheshimiwa mbunge katoka chuo kaenda kugombea kashinda. Baada ya miaka 5 kibarua cha ubunge kinakoma, inabidi ugombee tena. Sasa nimalizie kwa hoja hii. Nimeanza kwa kuwatakia heri wote wanaotaka kwenda kugombea nafasi yoyote. CCM hoye! Chama hiki kinatoa fursa kwa kila mtu. Lakini kijana ambaye nimeshasema, kwa kuwa ujinga umekutoka kichwani, kwa kuwa wewe ni msomi, ukae utafakari safari unayotaka kuiendea ni ipi. Nasema hivyo kwa sababu nafasi hizi za kisiasa, unaposimuliwa kwamba mtu mwingine kama mkuu wa mkoa alishafanya kazi ya ualimu kwa miaka kadhaa, alifundisha sekondari, akafundisha chuo kikuu na mambo hayo. Mimi sijai kufundisha sekondari, mimi nimeanza kufundisha chuo kikuu. CCM oye! Na kabla sijaingia huku ambako tunaonana onana magazetini, nilikuwa nimeshafundisha miaka 14. CCM oye! Maana kuna wengine huwa mnasahau kuniamkia. Kwa hivyo sina wasiwasi nawe. CCM oye! Kwa nini natamani ujitafakari, kijana unayenisikiliza leo, katika umri wako utakaomaliza degree ya kwanza. Jamani, tunafahamu hapa wako na wavyuo ambavyo sio degree, lakini tunaanzia hapo kwa sababu huyo mwenye diploma ataenda kwenye degree. CCM oye! Ndo utaratibu wenyewe namna unavyokwenda. Sasa umemaliza chuo, tena nyewe wengine mnawahi sana, miaka 21 sijui 22 ushamaliza degree. Ukaenda kugombea ubunge, Mwenyezi Mungu akakupa. Baada ya miaka 5 una miaka 27. Hujawahi kufanya kazi yoyote. CCM oye! Mnajua inamaanisha nini wadogo zangu, tena wengine kwa umri watoto zangu? Unajua inamaanisha nini? Umeshaingia kwenye siasa na umeanza vizuri na umeanzia juu sana. Utaweza kurudi chini? Utakuwa tayari kukitumikia chama hiki kilichokupa fursa ukiwa na umri mdogo, ama utachoka? CCM oye! CCM oye! Nawaeleza hayo kama mzazi. Ukianzia juu ujitahidi ubaki huko, Na hizi nafasi ni za kugombea, na mmeshasikia hapa kabla hajaondoka katibu amesema na mwenyekiti kasema tarehe 14 jamani, fomu watu tunaenda kuchukua wapi? Kila mtu anakogombea, kila mtu anafuata fomu. Tarehe 10 na ngapi? 14. Hapa tuna siku sijui 8, sijui ndio bado. Lazima ujitafakari. Na hata wengi wenu hapa watafanikiwa kabisa. Ukishapata hiyo fursa, jipange vizuri, kwa sababu nafasi za kisiasa hazidumu miaka yote. Jana nilikuwa msibani Chunya. Habari ya mwisho, tulikuwa tunamzika mheshimiwa mbunge pale. Mbunge aliwahi kuwa mbunge, yani huko nyuma, Njelu Kasaka. Sasa yule aliingia ubunge mwaka 1990 akafanya mpaka 2005. Ni miaka mingapi? 15. Vipindi vitatu. Nikajaribu kupiga hesabu pale za umri. Aliondoka kwenye ubunge akiwa na miaka 49 8 hivi. Yaani miaka 48. Mimi mwenyewe nimebakiza michache tu ndo nifike hapo. Alafu mtu ananistaafisha. Sijui kama mnanielewa vizuri. Lakini pamoja na kukaa miaka 15, wewe kijana kwa sasa, ngoja nijiite kijana mwenzangu, utaona huyu mbona kashakaa muda mrefu jamani, miaka 15, apishe tu waingie na wengine. Lakini angalia umri alio nao akiondoka baada ya utumishi. Wewe uliyeanza na miaka 21 utakuwa na miaka mingapi vipindi vitatu? Utakuwa na miaka mingapi? 36. Ndio kwanza kuna kucha. CCM hoye! Utakaa hapo unasubiri UDC, haukuja. Ukuu wa mkoa haukuja. Utaenda kugombea udiwani? CCM hoye! Nyinyi ambao leo ni siku yenu ya kuhitimu, mimi ninawatakia heri sana. Lakini niwaase tu jambo hili moja. Jambo moja tu. Angalia mguu unaotaka kuanza nao kwenye nafasi za kisiasa. CCM oye! Ninawatakia kila laheri, Mungu awatangulie. Na kwa wale ambao mitihani bado, kila laheri, mfaulu sana. Maana jamani, hapa nimefurahi kuwaona wote, lakini nitafurahi kama mwalimu wote mkifaulu. Kufaulu ni jambo moja, kufaulu vizuri ndiko ninakotaka kukutarajia kwa nyie vijana wa CCM. Chama chetu CCM sio unaanza hata nikipata karai poa tu. Kuna tofauti mtaani kati ya karai na msonge, huku ziko tofauti. Tumeelewana vizuri eh? Kuna tofauti. La mwisho ni ombi, viongozi wa Senate. Mimi nimefurahi kuwaona wahitimu wetu hapa. Lakini nataka kuwaza, hivi hii ndo idadi yetu CCM kwenye hivi vyuo? Hii ndo idadi yetu kwenye vyuo kweli? Yaani sisi tumeshindwa kuwashawishi wanafunzi wetu kuwa CCM, hasa katika kipindi hiki cha kazi nzito zilizofanywa na rais. Sitaki kuamini. Kwa idadi iliyotajwa hapa imetajwa 2768. Najaribu kuwaza, okay, labda hiyo ndio idadi yetu. Lakini sasa tuko wapi hapa jamani? Kwa sababu mahafali mashuleni husindikizwa na wadogo zao, sio? Ama sisi wote hapa tunaishi vibaya na wale wadogo zetu kule. Wamegoma yani kuja kushirikiana pamoja na sisi. Mimi ninawatakia heri, lakini tuanzie hapo. Tuanzie hapo kufanya vizuri, kufanya ushawishi. Mungu awabariki sana.